SEPCO Debt Collection and Auction Company Limited, kazi inaendelea. Ni wenu mimi Salumu Mkambala, ni afisa msemaji mkuu wa kampuni ya SEPCO Limited, nikukaribisha kwamba kwa idhini tuliyopewa na mteja wetu, sasa tutauza kwa mnada wa hadhara sanitary ware. Hivi ni vifaa mbalimbali vya ujenzi pamoja na vyombo vya majumbani, ambapo kama vile mabomba ya vyoo, masinki ya choo, masinki ya jikoni, tenki za kuflashi chooni. Hivi vyote vifaa hivi kwa idhini tuliopewa basi na wadau wetu, tutafanya mnada wa hadhara. Vifaa ambavyo mfano kitchen sink, kitchen sink-matt, na polish pamoja na endura basin mixer pamoja na jazz shower na toilet seat, na kingine ni washing basin na flush tank. Hizi bidhaa zote hizi ambazo zinaweza kupamba na kuremba nyumba yako kutoka kampuni kubwa kabisa duniani ya kampuni ya Inox. Ndio bidhaa ambazo tumepewa sisi kufanya mnada huo wa hadhara. Ni mpya kabisa. Mnada huo utafanyika siku ya Jumapili ambayo itakuwa ni tarehe 16 ya mwezi huu wa 5, yani mwezi Mei mwaka 2021, na utaanza kuanzia saa 4 kamili asubuhi. Tafadhali kumbuka bidhaa ambazo tunazokutajia ni bidhaa zile va nyumbani, vya ujenzi, ambavyo vinaweza kulemba na kupamba nyumba yako, ni mpya kabisa. Na bidhaa hizi basi ukaguzi wake utafanyika katika godauni lililopo eneo la Keko Madawa. Ukifika pale Keko Madawa, jirani kabisa na MSD, ghala letu la kuu la Bohari ya Madawa. Ukaguzi utafanyika kila siku, siku za kazi, lakini kuanzia saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 10, ule muda wa kazi, siku za kazi. Za weekend huwezi kufanya ukaguzi. Na utaanza Jumatatu ya tarehe 10 ya mwezi wa 5 mwaka huu 2021. Na mnada pia utafanyika hapo hapo katika hilo godown lililopo eneo la Keko Madawa, jirani na Bohari Kuu ya Madawa, yani MSD. Sasa masharti ya mnada, moja, mnunuzi atakayebahatika kununua bidhaa hizo atalazimika kulipa asilimia 25 papo hapo, na salio lililobaki ni asilimia 75 atalazimika kulipa ndani ya siku 7 kuanzia tarehe ya mnada ile. Na kama utashindwa kulipa salio lililobaki, yani ile asilimia 75, mnada huo utarudiwa na fedha yako ambayo umeilipa awali haitarudishwa. Na sharti la pili, mnunuzi atalazimika kuondosha bidhaa aliyonunua mara tu baada ya kukamilisha kulipa malipo yote taslim, yani asilimia 100. Na sharti lingine, bidhaa itauzwa kama ilivyo na ikishanunuliwa haitarudishwa, kwa sababu tumeweka muda wa ukaguzi muda mrefu tu kuanzia tarehe 10 na mnada unafanyika tarehe 16. Kwa kuna siku karibu zaidi ya 5 hapo utaweza kufanya ukaguzi. Kwa siku ya mnada ambapo tutakaponunua bidhaa yako, hatutategemea kupata lalamiko kwamba bidhaa hii labda uliangalia vibaya au utaridhika nayo. Bidhaa hiyo haitarudishwa baada ya kununuliwa. Na kwa yeyote basi atakayeharibu mnada huu, angalizo hilo, hatua kali za kisheria zitachukuliwa. Kumbuka mnada unafanyika kwa mujibu wa taratibu na sheria. Na kwa mawasiliano basi nikukumbushe tu mawasiliano yetu, uweze kututafuta ama kututembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Dar es Salaam, katika jengo hili la Rita Tower ghorofa ya 11, au basi utupigie simu kwa namba zifuatazo: 0715 683 777. Kwa namba hizi basi unaweza kuwasiliana nasi kuuliza chochote ambacho unataka kupata ufahamu, na vile vile basi watembelee katika ofisi zetu zilipo katika jengo la Rita Tower jijini Dar es Salaam, hapa katikati ya jiji, ama ghorofa ya 11. Asante na tunakaribisha sana katika Mnada wetu huo wa tarehe 16 mwezi huu wa mwaka huu 2021. SEPCO tupo pamoja na wewe.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.